Mbinguni ni mbali zaidi, si sehemu iliyo karibu na wewe. Tena mbinguni inaweza kuwa karibu na wewe kulingana na jinsi unavyoishi. So hapa tuko na vitu viwili. Kuna mwenye ako karibu na mbinguni na kuna mwenye ako mbali na mbinguni. Kwa hiyo waweza kuamua wewe mwenyewe uwe karibu na mbinguni ama uende mbali na mbinguni. Kikawaida Mungu anaishi ndani ya mtu ambaye hapendi dhambi, mtu ambaye amejitenga na dhambi. Lakini mtu ambaye amekaa na dhambi, Mungu huwa anaondoka, anaenda mbali. Kwa maana hiyo, wewe uliye na dhambi, mbingu kwako ni mbali, ni sehemu ya mbali zaidi. Lakini yule ambaye ameepuka dhambi, amejua dhambi na amejua kuiepuka, mtu huyo mbinguni ni karibu. Yeye na mbinguni ni majirani na ni marafiki. So he's able to access heaven than the person with the sin. He is not able, his or her hawezi ku access heaven. So mbinguni ni mbali zaidi. Sio jinsi unavyofikiria, sio jinsi tunavyoimba mbinguni tunaenda. Sio wimbo rafiki yangu. Kwa matendo yako mbingu inaweza kuwa karibu ama iwe mbali. Ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 19 ambayo inasema, acha nikusomee usije ukasema ni maneno yangu. Inasema Wagalatia 5 mstari wake wa 19 inasemaje? Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. So watu wengi tunaenda kanisani, lakini matendo yetu ni ya kimwili. We are not going spiritually. Tunaenda physically. Watu walimwacha Mungu mbali. Watu walishamtenga Mungu. Watu walisharejea katika mwili peke yake. Mili yenyewe ndio inayofanya kazi. Makanisa mengi siku hizi yameshakufa, yani yamededi. Imebaki ni mili. So mili hii inafanya maamuzi yake. Mili hii itavaa jinsi inavyopenda. Mili hii itafanya ibada jinsi inavyotaka. Mili hii itafanya maamuzi kwa kujipendelea. Mili hii itakuwa na mbinu nyingi za kufunika funika dhambi. Hata wakitenda dhambi wanafarijiana. Wanafarijiana, na kuna vitabu vingine katika Biblia ambavyo watu hawa wenye kutumia mili hufarijiana. Wanasema yote yalikwisha msalabani, ili hali wao wanabaki kutenda dhambi. Mtu anazini anasema acha tuzini tu, maana Yesu pale msalabani aliteswa akatufia, so hatuna budi kutenda dhambi, maana ameshamaliza yote. So na kuna vitabu vingine inasema Mungu haangalii moyo, mwili, anaangalia moyo. So watu wanatenda dhambi kujifariji na vitabu vingine. Wanatafutaga maandiko bila kujua maana yake, wanaifunikia dhambi zao. Yaani kumaanisha mnatumia neno la Mungu kufunika dhambi zenu. So mili yenu inabaki kwamba ni inafurahia kwa kutenda dhambi. So usiku wa leo ningependa nikuambie kwamba matendo ya mwili hakuna sehemu yatakayokupeleka. So makanisa siku hizi inaongozwa kimwili. Unaona mwanamke anaweza vaa kiskati kifupi, anajua kweli skati hii ni fupi, inaonyesha uchi wangu, Lakini anajifariji na kakanga. Anakuja na kakanga ama kakitambaa. Hata wengine wale washakomaa kwa dhambi hawakuji na kanga wala kitambaa, wanajifunika na Biblia hapo mbele. Utaona mudada amekaa kanisani, mapaja yako uchi, anachukua Biblia yenye imebeba neno la Mungu, anafunika hapo mbele, anakinga na Bible, maana ameshakomaa. Maana kuna wale wanaoanza kutenda dhambi waoga waoga, wanatafuta kanga, wanajifunika. Wale ambao wako kadri wanatumia handkerchief wanafunika. Wale ambao wamekomaa wanaachaga hivyo ama wanafunika na Bible. Unaona? So makanisa yetu yamebaki kuongozwa kimwili. Kila jambo linafanywa kimwili. Hatuna Roho Mtakatifu. Hatuongozwi na Mungu. Roho wa Mungu ameshaondoka. So mbingu imekuwa mbali na sisi, hata mbingu kutuhudumia imekuwa shida. Hatupati nafasi katika ufalme wa Mungu kuhudumiwa. Tumewekwa kando. So jinsi ambavyo tumewekwa kando, shetani atatupepeta na atatuingilia na atatumiliki. Tunapodhania kwamba staili zetu za kudansi kanisani tunamchezea Mungu, kumbe hizo ni staili za kuzimu, tunamfurahisha shetani ambaye ni baba yetu. Wewe unayefanya vituko kanisani, unafanya densi zenye hazieleweki, utakuta wanaume kanisani wameweka ma earrings, wamama wamevaa visuruali, vijana wamevaa vitaiti, wengine wananena tu vitu ambavyo havifai, wengine wanalala baa, wanazini, wanakuja kanisani, wanaimba kwaya, wanahubiri. Hizi vitu zote muko na baba yenu. Wacha kutudanganya. Wacha kutaja jina la Yesu ama Mungu bure. Because nowhere you are going. Ukisoma katika hiyo Wagalatia imesema kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Siku hizi katika makanisa yetu shetani alipiga Wakristo upofu. So wanazini na wanaingia kanisani na wanashika microphone na wanahubiri. Wanazini na wanaingia kanisani wanaimba kwaya. Wanazini na wanaingia kanisani wana worship. Wanazini na wanafanya mambo yao, hawana time ya kutubu, maana wanasema Yesu pale msalabani alimaliza yote. So what are you thinking? Unafikiria nini kufikia hapo? Kanisa liko kimwili ama liko kiroho? Makanisa yote, hakuna kanisa ambalo halina uzinzi, yaani wachache. Na wachache hao makanisa hayo ambayo machache yamezinduka, hayana uzinifu, hayakubali uzinifu. Watu wanasema hao makanisa pastor wao ni mshamba. Makanisa ambayo hayajaendelea. Lakini hizi kanisa zenye unasema hazijaendelea, kanisa ambazo pastor wao ni mshamba kwa sababu amekemea dhambi ya uzinifu, huyo hapo ndipo Mungu anakaa. Hivi wewe unapozini na unaenda kanisani, unafikiria aje? Unapozini na unaingia kanisani na unaongoza watu, unafikiria aje? Hivi kwa nini Mungu akatae kwamba wazinzi hawataingia mbinguni? Mbona hajasema watu wote waingie? Maana huko mbinguni warembo wako, malaika ni warembo. So ukienda huko kwa uzinzi wako utabaka malaika. Na Mungu hataki kesi cha kuanza kusema huyu amenibaka, huyu amezini na mimi. Hataki kufanya kesi. Mbona wewe unazini na unakuja huku kutusumbua kanisani? Ukisoma kwenda hapo mbele inasema kwamba kuna uchafu. Matendo ya mwili ni uchafu. So makanisa yamechafuka kabisa. Kanisa limechafukaje? Wale wanaokuja kanisani ndio wamelichafua.
Jinsi tunavyofanya dhambi ndivyo tunavyochafuka zaidi. Maana mtu mtenda dhambi yeye hupenda uchafu. Shetani ni baba ya wachafu, baba ya waongo, baba ya wazinifu na vituko vyote vya kimwili. So wewe unapokuwa umezini, umechafuka. Ukienda ufanye uzinzi, unachafuka. Ukitusi mtu, unachafuka. Ukichukia mtu, unachafuka. Ukinenea mtu uongo, unachafuka. Alafu kesho yake unakuja hata bila kutubu, bila kuambia Mungu nisamee, unaanza tu ibada papa papa papa. Kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakuomba Mungu tubariki, tuinue. Unabarikiwaje, unainuliwaje, unalindwaje ikiwa wewe ni mchafu na hata hujakiri kuomba usafishwe? So tunafanya mbwembwe kanisani, tunafanya ibada tu, tumetenga, tumeweka vitengo zetu. Tumesema ni wakati wa kwaya, ni wakati wa sifa, ni wakati wa hii, ni wakati wa mahubiri. Alafu kisha wote tunarudi nyumbani na mauchafu zetu. Ndio maana unaona familia zimekuwa ovyo. Maana watu hawataki kutubu. Kanisa linachafuka, halikubali kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nani atakayesimama aitishe kuoshwa na damu ya Yesu Kristo? Ukisoma hapo mbele inasema namna gani? Inasema ufisadi. Ukiangalia kitengo kingine, matendo ya mwili ni ufisadi. Kama matendo ya mwili ni ufisadi, tazama kanisani. Kanisa la leo, kama huna pesa haudhaminiwi. Kama huna chochote cha kucontribute haudhaminiwi, haujulikani. Yaani wewe hata jina lako kujulikana haiwezekani. Lakini tazama yule mtu aliye na fedha, aliye na magari, aliyejiweza. Huyo mtu anapofika kanisani, kila mtu anamjua na jina lake linajulikana na anatengenezewa nafasi already chap chap. Ukiwa hauna kacheo na uko hauna kapesa na ulipewa kacheo kitambo, utatolewa, huyu mwenye pesa atolewe, awekwe. So imekuwa maufisadi. Siku hizi hata unabii unauzwa kanisani. Unabii. Pastor anakuambia leta shilingi 1000 tupande mbegu, nikuambia maneno yako, nikutabirie. So ufisadi umekuwa. Leta shilingi 5,000 nikuombee. So na wale ambao hawana fedha wataombewa na nani? Hongo imejaa kanisani. Yaani lazima unanunua maombi, unafanya hiki, unanunua unabii, unanunua sijui baraka, unafanya nini, unanunua kila kitu. Na yule ambaye hana atanunua na nini? Don't sell neno la Mungu. Usidhalilishe wengine ambao Mungu amewaita. Mtu anaweza kuwa anapitia kipindi kigumu. Kipindi ambacho anapitia ni Mungu labda amekubali kwamba mtu huyu kulingana na matayarisho ya vile vitu ninavyoenda kumpea, lazima kwanza apitie tabu ili akija apate hizi baraka asije azichezee. Alafu wewe kipindi hicho ndio unamnyanyasa, ndio unamuua moyo, ndio unamwambia hafai kwa sababu hana. Lakini hawapo na ndururu unacheka naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kwa watu ambao wako navyo. Bwana hasifiwi kwa watu ambao hawana. Wewe Bwana Yesu asifiwe yako inaendaga kwa wale ambao wametajirika. Lakini wale ambao hawajabarikiwa, wale ambao hawana, wale maskini, habari zenu. Na unaenda na uko serious. Ukifika kwa watu maskini ndio unaweka vioo, unaongeza spidi. Ukifika kwa watu tajiri ndio unashusha kioo, ndio unachungulia nje. Bwana asifiwe. Hivi kweli unaelewa unaabudu nini ama uko biashara?
So ufisadi umeingia makanisani na kanisa halijui hili. Kanisa halihubiri habari njema kwa maskini. Kanisa halihubiri habari njema kwa watu wote. Kanisa linafanya upendeleo. So don't think that unatupeleka heaven. Ni mambo yako uko nayo. Ukisoma hapo mlango 20 inasema ibada ya sanamu. Kuna ibada za sanamu zinaendelea kanisani. Sawa? Kuna ibada za sanamu zinaendelea kanisani. Kuna vitu mtu anaenda kanisani, anaambiwa chukua hiki, nenda kakiweke sehemu fulani. For example, tunajua kwamba vitambaa, unapopewa kitambaa kitakuponya. Sawa? Mtu akichukua imani yake, seme ninapochukua hii nikipeleka kwangu nitapona, ama nikienda na haya maji kinyunyizia mgonjwa ama shamba langu litafanikiwa. Lakini kuna desturi moja kwamba kitambaa hiki unasahau kwamba kiliombewa kwa jina la Yesu, unafaa kumwabudu Yesu. Unasahau huyu Yesu ama Mungu, unakuja unaanza kuabudu kitambaa, unakiinamia, unakiinamia, unalala ukikilalia. Maana sasa huombi, hufanyi lolote, we ni kitambaa unalalia, we ni kitambaa unainamia, we ni kitambaa unafanyia mambo yako. Sasa ndio kamekuwa kama Mungu kako, unatembea umejifunga, wengine nasikia wanameza, wengine wanabaki kuabudu hizo vitu. So mtu unapopewa maji, hatukatai, iko na nguvu za Mungu, inaponya. Tena zaidi, seriously, hicho ni kitu ambacho ninajua kwamba maji nikiyaombea yatapata nguvu za Mungu, itakuponya. Kitambaa ninapokiombea itapata nguvu za Mungu, kitakuponya. Anything, hata mafuta naweza kuyaombea na nikakupatia na ikafanya miujiza. But usiweke hizo vitambaa wala mafuta kuvinamia. Kuna watu wanainamia hizo vitu, wanasema sasa hatuendi kanisani, watu sasa hatuwezi omba Mungu, wewe kitambaa ndio hirizi yangu. So anabadilisha hiyo kitu inakuwa kama hirizi. So anafukuza Mungu, anaenda, anabaki na kitambaa hirizi. So wanabaki kukiinamia. Anafukuza Mungu, anaenda, hata aliyeombewa akaweka nguvu kwa hiyo maji katenda kazi, anamfukuza, anabaki na hizo hirizi. So hata kama ukipewa hiyo mafuta, hata kama nikiyaombea nikupee, kumbuka kwamba sikuyaombea kwa jina langu, sikuyaombea kwa nguvu zangu, nimekuombea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Kwa hivyo unatakiwa, unapaswa kuabudu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haupaswi kuabudu hicho kitambaa, kukipigia magoti. Unaona mtu anaweka kitambaa na kitundika kwa ukuta, kila siku anaenda kukiinamia, kila siku anaenda kuinamia hicho kitambaa. Uko na akili? Usiinamie hicho kitambaa, just honor your God. Amri ya kwanza inasema heshimu Bwana Mungu wako. Sasa wewe inasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Sasa hii miungu ambayo tumeweka sisi tunafikiria vitambaa ndio Mungu. Vitambaa vimebeba nguvu za Mungu. Hizo nguvu za Mungu ndio zinaenda zinafanya kazi mahali. Maana unakuta mtumishi wa Mungu hawezi fika kwa nyumba yako. Anaomba nguvu za Mungu zinashuka kwa hicho kitambaa. Zinaposhuka anakupea, zinaenda zinabomoa kama bomu, zinabomoa vitu, watu wanapona. Lakini wewe unasahau. Acha tuendelee. Inaendelea kusema kwamba uchawi. Siku hizi kanisa nyingi ni uchawi umejaa. Uchawi unakujaje? Waweza ukasema kwamba mimi si mchawi, mimi nimeokoka. Lakini mchawi ni mtu yeyote anayepinga maendeleo ya wengine, maendeleo ya rafiki yake. Mchawi ni mtu asiyefurahia wakati kitu kina inuka. Sawa? Wakati mwenzako anainuka haufurahii, wewe ni mchawi kwake. Wakati mwenzako anapona, anaponywa, hapo unakasirika, mbona ameponywa, wewe ni mchawi. So uchawi uko makanisani silently. Mnaweza omba, seme Mungu fungua mtu huyu, afunguliwe kwa jina la Yesu. Mwingine ako pale anasema hawapi. Kuna watu wanaenda katika uganga na wanakaa hapo kanisani. Kuna watu wanafanya mambo yao ya uchawi hata usiku na Jumapili wako hapo kanisani. Jamaa ako na mairizi na ako hapo kanisani. Jamaa ako na vituko vyote haamini, lakini yuko kanisani. Yuko kanisani kwa sababu anataka akilemewa asaidiwe. So uchawi ni mwingi sana huko kanisani siku hizi. Kuna uadui. Hasa hii ndio vituko. Makanisa mengi ni maadui kwa maadui. Utakuta mshirika ni adui ya mshirika mwenzake, mshirika ni adui ya pasta, mshirika ni adui ya majirani zake. So uadui umejaa makanisani. Hata kama wewe pasta, kanisa lako linapendana lote. No. Tuko hapa, utaniambia 98% wanachukiana, 2% wanapendana. Hakuna mshirika utakuta anapenda pasta, anapenda washirika wote. No. So uadui uko. Na ndio unaona hata ndoa zetu zimekuwa na uadui. So vituko vimeingia makanisani, vimefunga macho. So unakuta mshirika wanaabudu pamoja, lakini ni adui ya mwenzake. Bible inasema iko clear kwamba penda adui yako. Lakini siku hizi maadui sio wale ambao hawajaokoka. Maadui sio wale ambao hawakuji kanisani. Maadui ni washirika kwa washirika. Maadui ni pasta na washirika wake. Maadui ni hao hao tunaoimba pamoja, kusali pamoja, kuomba pamoja. Sisi ndio maadui. Especially kama mwingine anaomba na anafanikiwa na mwingine anaomba hafanikiwi. Uadui unaanza. Kwani huyu anaombaje? Pastor ukiombea mwingine apone na mwingine hujamuombea apone, uadui unaanza. Ilikuwa kwaje huyu akapona, huyu hajapona? So uadui umejaa makanisani mwetu. Ugomvi. Ugomvi. Watu wanagombania vyeo kanisani. Watu wanagombania vitu kanisani. Watu wanasukumana, wanataka umaarufu kanisani. Watu wanaonana jinsi ambavyo wao ndio wangepewa, wengine wabaki. Watu wanagombana kwa ajili ya first priority. Watu wanagombania vyeo vikubwa na vidogo kanisani. Kila mtu anataka kuonekana. Kila mtu anagombana, mbona fulani amepewa hii, mbona sio mimi? Kila mtu anataka umaarufu. Ndio maana ugomvi umejaa kanisani. Mtu anapoenda kanisani anatafuta ka uongozi, na anapokosa ugomvi.
Huo ugomvi ndio umejaa makanisani yetu. Makanisa yametawala na ugomvi. Tasikia hilo kanisa linaringa, wao wanajifanya hivi, huyu anaringa, haendi mbali. Yaani siku hizi hakuna maombi. Maombi imekosa, sasa tumejaa na ugomvi. Licha ya kuingia tuombe, tunafanya ugomvi. Na wivu. Wivu imetujaa. Yaani hatupendi mwingine awe nacho. Yaani kile ulicho nacho hauwezi penda mwingine awe nacho. For example, kama mimi nimenunua gari langu kanisani, huyu mwingine mimi siwezi penda mwingine anunue gari kama hilo. Nikinunua Range Rover ama Mercedes Benz ama Hummer, mtu nikija ninunue Hummer ama Mercedes Benz ama ninunue V8, kuna mwingine sitaki mwingine awe hicho kiwango changu cha kununua V8. Sitaki mwingine aendeshe Mercedes Benz anasikia raha kama ile, natakiwa mimi mwenyewe niwe nayo, hao wengine sitaki wawe navyo. Nikifanikiwa sitaki mwingine afanikiwe. So hiyo ndio imetujaa, imetujaza. Ndio maana unakuta makanisani kamtu kamoja tu ndio labda kamebarikiwa. Siku moja nikasema makanisani unakuta ni kamoja tu kamebarikiwa, hao wengine ni watu wa kuambulia tu kusema hai hai. Lakini wivu hii ndio inaua. Tungekuwa na upendo licha ya wivu, ungekuwa ukinunua ka V8 kako ama ka Mercedes ama kahama ama hata kahari ya kako, my friend, unaambia na mwingine njoo nikuonyeshe, hapa ndipo nilipoenda nikapata hii, fanya hivi ABCD na wewe pata hii, tuendelee mbele. Hii kanisa ingependeza. Mtu anapokuwa na maombi angeita mwingine akuje, jamani, kuja nikufundishe, kuonyesha jinsi ya kuomba. Lakini la hasha, wewe ukijua kuomba unafunika. Ukijua kuimba hutaki wengine wajue kuimba. Ukijua kuhubiri hupendi mwingine wapewe nafasi wa kuhubiri. Ukijua kuabudisha hupendi mwingine apewe nafasi ya kuabudisha, ni wewe tu. So makanisa yameparalyze because of wivu. So hasira, kuna hasira. Makanisa watu washirika wengi wamekuwa na uchungu, wamekuwa watu wa mahasira. Unanena tu kaneno kadogo, ka sentensi kamoja. For example, kipindi kile cha zamani, Mungu angetokea kwa mtu aseme, enyi wapumbavu muliopotoka. For example, kipindi kile cha Yohana Mbatizaji aliambia umati wa watu, enyi wapumbavu, nani amewaerevusha? Akawaambia muje kubatizwa. Kizazi hiki cha leo ungekiambia, enyi wapumbavu, nani amewapa akili ya kuja kubatizwa mkaokoke? Watu wote watakuacha hapo na maji yako, waseme hiyo maji kama ni hiyo maji yako kaa nayo. Maana watu wamejaa hasira. Ni hivyo tu naguza mtu, hata ukimkanyaga mguu anakurushia ngumi. Ni hivyo tu unakosea, unateleza, matusi yanakuingia. Ni hivyo tu unakosea kidogo, watu unaongea vibaya kidogo, matusi, unapigwa kupigwa, unapepetwa kama ngano. So watu wamejaa hasira, watu hawana huruma siku hizi, watu hawana hasira. Hata mchungaji akiteleza kidogo, anawekwa kwa magazeti, anawekwa kwa vyombo vya habari, anafanywa kila kitu, maana watu wamejawa na hasira. Hakuna uungu ndani yao, mili imejaa uchungu na fitina. Hata hapo ule unayonitazama wewe, unayenitazama wewe, Si kuna mtu unachukia? Si kuna fitina na jirani yako? Je, unampenda jirani yako? Na je, hakuna mtu ndani ya moyo wako? So makanisa ya leo watu wamebeba mizigo. Ndio maana unaona tunapotoa hata sadaka zetu, maana katika zile amri ambazo Yesu alisema katika Mathayo I think 5:25 kama sikosei, inasema sikuja kutangua torati wala hata kuondoa hata nukta hata moja. Nasema kwamba ukiendelea hapo chini panasema unapokuwa umekosana na rafiki yako ama jirani yako ama ndugu yako, unapokuja kutoa sadaka iache, nenda mkapatane naye. Lakini leo hii watu tuende kanisani tukiwa tumebeba watu katika mioyo yetu, tunatoa sadaka zetu, tunaambia Mungu tubariki. Hakuna. Sio ndio maana unatoa daily, unatoa kila kitu, unafanya kila kitu, lakini baraka hakuna. Baraka hakuna. Sababu jinsi unavyotoa, unatoa na kuna mtu umebeba katika moyo wako. Huyo mtu ndio angefungua milango. Unajua huwa nasema kwamba funguo ikifungiwa ndani ya nyumba, kuna mtu tu mwenye anadharauliwa ndio already huwa anaitwa. Mbona hamjaiita mtoto? Hebu imagine umefungia funguo ndani ya nyumba. Kale kamutu huwa mnaona kako na afya mbaya, kale mnadharau, kale mnatusi, ndiko mnaitaga kawafungulie. Kaingia, kapita kwa dirisha, kafinyiliwe, kaingie, kalete ufunguo. Na hivyo hivyo yule mtu ambao umemchukia, huyo huyo ndio ungemsamehe, angepita akuleteka ufunguo, ufunguo ingia kwa baraka zako. Yule mtu ambao umechukia, ungempenda, huyo huyo ndiye angepita kwa dirisha sasa. To imagine, ndio angepita kwa dirisha, achukue ufunguo akuletee ufunguo uingie kwa baraka zako. So huyu umechukia ndiye amefunga baraka zako dunia hii. Na siku utampenda, iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, iwe ni mke wako, iwe ni jirani yako, iwe ni mtu wa kazi, iwe ni mtu aina gani, huyu ambao umemchukia, huyu ambaye humpendi, ndio amefunga baraka zako, ndio amekukataza usinunue gari, ndio amekukataza usijenge nyumba, ndio amekukataza usinunue hata ploti, ndio amekukataza usiendelee biashara yako. Huyo ndiye amekufanya hivyo. Lakini siku tu utasmile na yeye umpende, milango itafunguka yenyewe. Yaani ni kama vile utakuwa umemsukuma ndani ya nyumba, achukue ufunguo akupe, alafu fungue uingie kwa baraka zako mapema. Sasa unazeeka bila kitu, na aliye na ufunguo anayeweza kupita kwa mlango akuletee ufunguo ni huyo ambaye umechukia. So mwenyewe unajitesa. Acha fitina uendelee. Acha tuachie hapo, taisogeza mbele. Faraka, uzushi. Faraka, uzushi, kuzuazua mambo, yaani wewe kupingana pingana kila kitu, kile ambacho kinafaa kuwa hivi, wewe kazi yako ni kupinga. Na makanisa yamekuwa hivyo. Yaani ile ambayo ingefanywa namna hii, neno zuri likihubiriwa, watu wanasema hangehubiri hivyo hivyo, amesema vibaya. Pastor akisimama mbele yako aseme acha dhambi, unasema angefanya hivyo, angeambia watu wapendane. Sasa watu wanapendanaje wakiwa wana dhambi, wamekoseana, wamechukiana? Hiyo si maneno angetuambia. Angetuambia sisi tunaenda mbinguni, angetuambia habari za mbinguni. Habari za mbinguni ni kama hizo. Wache kuzua maneno. Kaa ukijua kwamba watakatifu ndio wanaenda mbinguni. Wewe uliyekataa utakatifu, Ukajivika dhambi, hauendi. Nasema tena husuda, ulevi. Sasa makanisa yamekuwa na ulevi mwingi. Namna gani ulevi umeingia kanisani? Mtu analewa, anakuja kanisani. Mtu huwezi tofautisha. Kuna siku hizi wanasema kwamba ulewe kwa akili. Yaani mtu anafanya dhambi alafu anakuambia kwamba anatumia nini? Akili. Mtu ni kiongozi wa kanisa lakini analewa, anasema nilionja tu. Si kulewa, nilionja. Mwingine anatumia, kuna msemo watu wanatumia, nimesikia watu wanajitetea sana, wanasema namna gani? Yesu muujiza wa kwanza alitenda ni wa pombe. So kukunywa pombe sio mbaya. So kama kukunywa pombe sio mbaya, mbona hamuiombeagi? Mbona hujaiambia Yesu kwa jina la Yesu naibariki hii pombe? Mbona mnakunywaga tu? Na kama pombe ilibarikiwa basi, kwa hivyo wapasta wakunywa wakuje kuhubiri? Ama iletwe basi kanisani wote tunywe hapo. Mbona hailetwi kanisani? Mbona vitu vyote vinaletwa kanisani kwa madhabahu? Mbona tujaiona pombe ikiletwa? Mbona wewe hujaichota pombe ulete? Sema hii ni 10% yangu nimekunywa imebaki. Ama leo sina sadaka ya hera, wacha nipeleke sadaka ya pombe. Kuna ingine ambayo ni ulafi, matendo ya mwili, ulafi. Na Biblia iko dhahiri inasema kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa walafi. So nyakati hizi watu wamekuwa walafi. Hata wewe tunapoongea hivi, unajua ulafi wako uko wapi. Mtu anafikaga hata kwa ugeni, anachanganyikiwa. Especially wa mama. Nafika kwa ugeni unachanganyikiwa. Naona wamama wanatembea na Pepsi. Haki, watu wanakula hapa na target. Anatazama waliomaliza kula. Wewe umemaliza. Anachanganya supu ya ng'ombe, supu ya mbuzi, anachanganya na mchele. Mchele unamwaga juu ya mandazi, machapati, nyama inamwagwa juu ya hizo vitu. Sasa inakuwa kama dustbin. Yaani ukija hata kutoa ukichambua hujui mchele, yaani unakuta unakulia mchele ugali. Unasikia mbona hizi mboga zinanuka soda. Kumbe mama alijisahau humo humo na akamwaga. Unachukua chupa, unamwaga Sprite ndani, unamwaga Coca-Cola ndani, unamwaga Fanta ndani, unamwaga Stone ndani. Sasa soda hata ukija kunywa haina ladha, maana ulichanganya soda zote kwa wakati mmoja. So my friend, makanisa yamejaa ulafi, na huyo huyo anayefanya hivyo ni kiongozi wa kanisa. Yeye ndiye anayekuja kutoa ushuhuda kanisani. Tulienda ugeni, ugeni ukapendeza, safari yetu ilikuwa nzuri. Kumbe mtu ambaye amedhalilisha Mungu zaidi. So unapofanya hivyo, unarejesha Yesu Kristo msalabani. So watu wetu wamekuwa walafi. Hata kanisani tu, kasherehe kakikua, mtu anaweza piga hata mtoto wake kofi, anaweza kumkanyaga kwa sababu ya chakula. Hata makanisani watu wanaiba chakula, chakula cha sherehe. Tumepanga mkutano, watu hawajashiba, mwingine anaiba chakula, anapitishia kando, anapeleka kwake. Unaiba. Wengine wanafanya vituko, ulafi. So this kind of life inatuweka mbali na Mungu. Mungu hawezi kaa na ulafi. Yaani ukiwa mlafi hauwezi kaa na Mungu. So ulafi ni kitu mbaya. So wamama na hata wale wanaume, mtu unafanyiwa self service, unajisavu mwenyewe, unaweka mikabeji, unaweka misukuma, unaweka miwali, unaweka maharagwe, Ukifika huko mwisho, maana laini ni mrefu, unakuta hapa wameanza kupanga vitu vya kawaida. Kufika huko mbele kuna stew, kuna nyama choma, kuna boili inaanza hapa. Kuna vitu vizuri kwenda huko mwisho. Sasa hapa mara ya kwanza masupu ya kunde, masupu ya sukuma, sukuma zenyewe na cabbage, michele hapo ndio inaanza hapa. So really mwanaume ambalo ni lilafi lenyewe linaanza kujaza misupu, linajaza mikabeji. Kitambo afike huko anaangalia ni mwage chini ni chote hii ama nifanyaje. Sasa watu wameumia kwa ulafi. Acha pupa, rudieni Mungu. So matendo haya ya kimwili tutakapo yakataa tutapona. Turejee kwa Mungu tupone. Tuache vituko, matendo ya mwili tuyatupilie mbali. Hivyo tutakuwa karibu na Mungu. Ukiushinda mwili wako, ukiudhibiti mwili wako, uko karibu na Mungu. Iwapo utadhibiti macho yako yasitamani tamani wanawake, iwapo utadhibiti mawazo yako yasiwe mazinifu, iwapo utadhibiti mwili wako usikuguide, wewe uko karibu na Mungu. Yaani haya matendo yote na mengineyo ambayo yanafanana na hayo, ukiyadhibiti, useme mimi haya hayatakuwa upande wangu, wewe utakuwa rafiki ya Mungu. Maana hata Mungu kuna marafiki ameshaisema huyu ni rafiki yangu. Hata Yesu mwenyewe alisema sasa hawaiti watumishi wangu, anatuita rafiki zetu, rafiki yangu. So iwapo tutaachana na mambo ya kimwili, sisi tutakuwa marafiki na Yesu Kristo, na atakuwa tayari kutuhudumia. Hatutakuwa tunaomba we, yani unaomba we, unafunga we, unateseka we, ndio Mungu aone acha ni tu niende. Lakini tutakapohepa haya mambo ya kimwili, hatutakuwa tunasubiri. Mungu mwenyewe atakuwa anakuja kutujulisha ABCD. Hata kabla tuulize, Mungu mwenyewe anakuja anatuambia ABCD unaijua, fanya hivi na hivi na hivi. Kabla hii ifike, fanya hivi na hivi na hivi. Lakini sasa mambo yatakuwa yanatupata kwa ajili ya sisi kupenda mwili, sisi kuwa walafi, sisi kuwa wazinifu, sisi kuwa unachuki, sisi kuwa wenye tamaa mbalimbali. So my friend, wacha tuache hii mambo ya kimwili, tuende mambo ya kiroho. Siku ingine nitakuja na mambo hayo kuendelea na mstari wa hapo chini, maana inaelezea mambo ya kiroho kwenda hapo chini. Lakini kwa sababu ya muda leo sitaenda ndani zaidi ya hayo. Wacha tufikie hapo. Na Mungu wa mbinguni awabariki yeyote aliyetazama kipindi hiki. Mungu akubariki, Mungu akufungue, Mungu akuondolee ile tabia ambayo imekusumbua ya kimwili, kama ni fitina, kama ni ulafi, kama ni uzinzi, kama ni faraka, kama ni wivu, kama ni matendo yote ambayo nimenena hapo. Kama kuna tendo linakusumbua, Mungu akaliondoe na ukapone katika jina la Yesu Kristo, na ukatumikia Mungu kwa kiwango kingine kipya. Na natabiri maisha mapya, maana neno linasema unapojua ukweli, kweli unakuweka huru kweli kweli. Na leo hii umebahatika kujua ukweli. Naomba Mungu wa mbinguni akutumie, akubariki, apanue mipaka yako ya kutumika, ukatumika katika kiwango cha juu. Katika jina la Yesu Kristo nimekuombea. Amen. Barikiwa, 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 barikiwa 7 times. Barikiwa in Jesus name. Amen.